Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ametolewa Ibilisi kwanza katika kukataa kumwamkia Adam alayhi salatu wassalam, kwa sababu dini aliyokuwa akiifanya ilikuwa sio. Asili yetu tulikuwa peponi, tukaja tukaekwa hapa kwa madhumuni gani? Nikianza katika maana ya dini imechambuliwa sana, lakini kwa ufupi ni taratibu ambazo zinakupelekea kumjua Allah kwa yale anayoyataka, kwa sababu dini ziko nyingi, ila nyingine hakuziridhia Allah. Ndio maana ikaambiwa katika Qur'ani, inna ad-dina inda Allah al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hivyo hapa tutazungumzia dini yetu ya Kiislamu, tunatakiwa tuishi vipi katika maisha ya kila siku yetu. Kwa hivyo dini ni taratibu ambazo ni njia zinaweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia anayoridhia. Tukichukua kisa kidogo cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakati alipokwenda kumwelekeza baba yake, alikuwa na dini, lakini je, ilikuwa ni ndio? Ukifungua katika Surat Maryam, anatuambia Allah katika aya hizi zifuatazo: wadhkur fil kitabi Maryama wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wala yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya qala salamun alayk saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi shaqiya falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llah wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Hii imo katika Surat Maryam. Ibrahim kamwelekeza baba yake dini iliyokuwa anaitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini aliyokuwa akiifanya ilikuwa sio. Sasa sisi hapa tutazungumzia katika dini ya Kiislamu, lakini tumtazame mwanadamu anatoka wapi. Asli ya mwanadamu alikuwa hayupo ulimwenguni, ndio maana Surati Dahr inatuambia hal ata ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal bimaana qad, harfu litahqiq, qad ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakika umempitia mwanadamu muda mrefu hakuwa kitu kinachofahamika, halafu ndio akaumbwa. Tutazame kuumbwa kwa mwanadamu vipi amekuja. Twende haraka haraka katika Suratul Baqara ambayo kuanzia aya 30 na kuendelea, anasema idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Hizi ni aya ziko katika Surati al-Baqara kwamba Adam amefanywa aje awe khalifatan fil ardh. Lakini ukija ukiingia katika Surati Sad inakuja ni source ya mwanadamu alivyoumbwa. Ukija katika surati Taha, namna mwanadamu alivyoteremshwa. Na hii Suratul Baqara Imesema tukamshusha, akateremshwa, kwa sababu aliumbwa peponi huyu Adam alayhi salatu wasalam. Qulna ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Asli yetu tulikuwa peponi, tukaja tukaekwa hapa kwa madhumuni gani? Kwa madhumuni ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Sad, mwanadamu huyu huyu ameumbwa. Ametueleza Allah katika aya refu kabisa namna tulivyokuja hapa ulimwenguni. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun, kule khali huku ja'ilun, inni ja'ilun fil, idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun, inni khaliqun basharan min tin, huku ja'ilun huku khaliqun, inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa istakbara wa kana min alkafirin. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min alalin. Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Ametolewa Ibilisi kwanza katika kukataa kumwamkia Adam alayhi salatu wassalam. Qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, e Bwana niachie mpaka siku atofufuliwa hawa uliomuumba, huyu atazaa huyo, basi niachie nisife mimi mpaka siku ya kufufuliwa. Allah akampa nafasi hiyo. Qala fa innaka minal mundharin ila yaumi alwaqti almalum, utaachwa. Kwa hivyo Ibilisi bado yupo, yule alokataa kumsujudia Adam, surati Sad inasema bado yupo, utaachwa lakini kwa muda na wakati wake maalum. Qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, wallahi nitawapoteza kizazi chake huyu ila waja wako watakaokuwa watakasifu, hawa watanishinda. Allahumma jalna minal mukhlasin. Kwa hivyo aya mbili hizi, katika sura mbili hizi zinasema, lakini hii inasema qulna ihbitu minha jamia, tunateremshwa peponi, tunaletwa hapa ulimwenguni. Shukeni nyote, wewe na kizazi chako utakachokizaa itakuwa katika ardhi ndio makazi. Fa imma yatiyannakum minni hudan, ama itakayemjia miongoni mwenu uongofu wangu, faman tabi'a hudai, atakayefuata uongozi wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatokuwa na hofu wala hatohuzunika. Lakini pia katika surati Taha anasema aya refu kidogo, qala ihbita minha jamia, shukeni wewe na mkeo huyu Adam, kwa sababu walizainiwa wakaula mtu aliambiwa la takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi faqulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kwa nini waliuonja mti? Falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifana alayhima min waraqi janna. Hapo ndo tukashushwa. Kushushwa, Allah anatuambia hivi, anatuambia hbita qulna hbitu minha jamia, shukeni wewe Bilisi na kizazi chako katika ardhi ndo makazi. Fa imma yatiyannakum minni huda, huko mnakokwenda huko mtakuleteeni uongofu, kwa maana mitume, vitabu, maongozo, uongofu wa Allah. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala hatuzunika. Hapo thumma ijtabahu fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akamchagua Adam kwa kosa alilolifanya akamuongoa. Hapo ikasema tena qala ihbita minha jami'an ba'dhukum li ba'dhin adu, mtafanyana uadui huko mnakokwenda, wewe na Bilisi, hata nyewe wenyewe kwa wenyewe mtafanyana uadui. Lakini fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.